Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Is Raila serious supporting Ruto? Kitu ya kwanza, mimi kama mimi nikiangalia Raila ako na mambo kama tatu. Raila number one is a businessman. Raila number two is a comedian. Raila number three is a con man. Nianze na point one. Raila ni mtu wa biashara. By the way, kuanzia serikali ya Moi, Raila alikuwa ndani akafanya biashara. Serikali ya Kibaki aliingia ndani akafanya biashara. Serikali ya Uhuru alikuwa ndani akafanya business. Serikali ya saa hii ya Ruto, Raila amedanganya sisi ni mbaya ni mbaya, ametuacha nje, ameingia ndani.
Mulifanya bokonya makosa juzi kufukuza Gachagua bila plan. Plan yenu na kifua kujipiga kifua ndio imetuletea shida mheshimiwa. Alizungusha Moi 6 months to election, akasema Kasarani imekuwa kisira, tukaenda pale KICC na akatangaza Liberal Democratic. Mimi nikaingia Ford People. Nyachae akaandika naye MOU Ford People Rainbow Coalition pale Serena saa 4, saa 9 tukienda pale Uhuru Park, ameenda na balozi ya Germany saa 9 anasema Kibaki to, na mimi ndio niliwekea yeye ile agreement yake na Nyachae 505 KYY 999 pesa yenye walikuwa wamekubaliana na Nyachae, mimi sio mwingine. Jioni saa 9 ameruka Nyachae. You are dealing with a man whom you don't understand. So when you send this community kwa Raila, mimi nakwambia pinyo wacho. Yeye yeah, akienda huko anasema pinyo. Unajua maana ya pinyo wacho. Wataenda kuongea vile jana waliongea. So long as you don't see Simba Arati with you, so long as you don't see Sifuna with you, so long as you see Orengo is not with you, Raila speaks through others, but he behaves innocent. Don't be surprised. Musitegemee yeye.
Why I don't see why people are bickering. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks about devolution, he is talking the language of ODM. And I said it when we were in Siaya, that devolution was the most important feature of this new constitution. Ugatuzi ndio muhimu zaidi katika katiba hii ambayo tulitoa Bomas. Ugatuzi. Lakini ugatuzi hajafanya kazi kwa sababu hatujatekeleza kulingana na sheria ambayo iko ndani ya katiba. Devolution has not been implemented the way it should be implemented. That's why the people are not reaping the benefits of devolution.
Sasa unasikia leo mazee Rao amekuwa anasema ati Orengo hana ngori, Orengo anafaa aendelee kubonga. Anyang' Nyong'o basi, Anyang' Nyong'o akibonga kulingana na Rao ana speak for the party. Unanipata? Juu Anyang' Nyong'o zile mambo zenye analeta ni mambo za devolution, lakini kabla tufike huko, usikii saa leo mazee, unajua pale ODM kumekuanga na marangles zile zenye hawa watu wengine wako hii side kama akina Sam Atandi wenye kuingia kwa gava ili wa favor juu alipatiwa Budget and Appropriations Committee, amekuanga na blast Orengo. Unanipata? Pia Nyanza professionals wengine huko hivyo walianzanga kublast Orengo na pamoja pia na akina Sifuna, because Sifuna, Orengo na Anyang' Nyong'o inakaa ni kama hawa mazee ndio wale wenye apeleka ina stori za gava. Lakini saa leo mazee baba Rao akibonga alikuwa anasema that ukiishia place kama America, saizi ile gava yenye iko ya Trump ni gava ya Republican. Unanipata? Lakini saa kwa hiyo gava ya Republican kuna maministers wenye ni wa Democrats.
Sijui kuna nipata the same way vile time ya Biden gava ilikuanga ni ya Democrats, lakini bado alikuanga na watu wa Republican wenye walikuwa wanamfanyia kazi kama ma ministers. So hivyo ndio the same way vile Kenya Kwanza ikikuanga kwa government ama ndio UDA iko na watu wa ODM wenye ni wa hii side ingine wanafanyia kazi. So Wakenya hawafai kukuwa na noma because huko hivyo US hiyo ni shughuli inafanya kazi vizuri. Tena pia kila arm of the government iko na kazi yake. Kama ni legislature wana make laws, kama ni judiciary wana interpret, kama ni executive wako na kazi yao. Yani hakuna ati yenye unaweza sema ati now that ODM ilishaingia kwa broad based kuna anything yenye inafaa ku happen. Hapa hivi kwa mambo ya devolution ndio penye mazee Rao amekula moto kabisa na hiyo story. Anasema ati katiba yetu haifuatwi na hiyo ndio maana devolution inadunda. Otherwise katiba ingekuwa inafuatwa, devolution mazee ingekuwa ni mboka. For example, kulingana na Rao anasema ati health ni function yenye iko devolved, lakini aelewi ni aje kunaweza kuwa na kama 100 billion zimekwama huko hivyo kwa national government wakati zinafaa kuteremka huku hivi chini. Wewe unanielewa? Then bado kuna mahali penye anasema vitu kama mabarabara hizo ni vitu devolved. Aelewi ni aje hata hapa hivi Kanairo tu barabara tudogo ati huko hivyo pande za Homa Bay mashinani ati national government iko na barabara huko hivyo, ati zenye ni za KURA na KeRRA. Na hiyo ni kazi yenye kulingana na Rao inafaa kukuwa ni kazi ya watu wa county. Sijui kuna cheki mazee vile hapo ni ngori. Na ujue sasa mazee hii imekaa amidst ile time yenyewe wase wanashangaa Rao anakachezaje, like ako ndani ako nje. Sasa unacheki Rao anasema hawa vijana wote wako hapa chini wanapigana wote ni wangu, kitu yenye sasa huwezi jua kama ni yeye anawapanga, we pigana huku, pigana huku, pigana huku. Ushasikianga ile confuse your enemies, kama ile game fulani ya tao, hapa ni pesa, hapa sio pesa, hapa ni pesa, wapi ni pesa, unaguza pale kidogo unapata sijui kuona ni get mazee inaendelea ikikuwa interesting interesting kabisa.
James Orengo and Raila Odinga are not strangers when it comes to conflict. Initially, before Orengo finally decided to be a sycophant, Orengo was one of the most ardent critics of Raila Odinga. You remember even in 2002, when Raila Odinga had said the Luo Nation was supporting Mwai Kibaki, James Orengo decided to vie. Orengo and Nyong'o were very antagonistic towards Raila Odinga, and they believed, if I'm to quote some of their famous statements, that Raila Odinga was not qualified to lead the Luo Nation. And of course, they also doubted his credentials as a fighter for democracy. So for that time that Orengo and Nyong'o stood against Raila, they ended up being irrelevant politically. The question is, is it possible now, considering Raila's age and considering what the political climate is in the country, for Orengo to revive his anti-Raila goals and views and then succeed?
Mazee, hebu nikuulize, ukiangalia tu vizuri broad based government itafikisha 2027 kweli? Because mi ukiniuliza hata hii mwaka ikiisha ndasema Mungu ni Bwana. Sasa mazee, unasikia kwa hiyo broad based kumekuanga na mambo mingi, na Cherargei Nandi senator, ujue ye kwanza ni wa UDA Kenya Kwanza yenye ilienda ikafanya marriage, so ujue Cherargei akosaidia wenye walikuwa already kwa gava. Cherargei mazee alikuwa anasema ati watu kama Anyang' Nyong'o, Sifuna, unanipata, pamoja na Orengo wanafaa kuletwa juu sana mazee na Rao, because hawa ni wale watu wenye wana undermine unity ya Wakenya, kwa sababu hawa kazi yao ni kuendelea kukuanga wanapiga serikali yenye ni ya broad based government, na hiyo broad based government ODM wako, na hiyo ODM Orengo, Sifuna na Anyang' Nyong'o wako ODM. So in short us wako kwa gava, lakini bado wanaendelea kupigana nayo. In fact hata Cherargei ukimuuliza the reason yenye broad based bado haina maendeleo ile yenye tunaweza ona ni because akina Orengo na akina Sifuna wanaipiga. Unanipata? Anyang' Nyong'o anaambiwa lazima a make a public apology kwa sababu yeye alianza kukua mkali kwa amri jeshi, akimwambia that ana frustrate counties by kuacha kutuma pesa, like pesa zinachelewa azitumwi. Lakini sasa Cherargei anasema that mtu kama Anyang' Nyong'o kama governor ni mtu mwenye ako na forums mingi kabisa zenye anaweza ongea na president. Mbona aliamua kuja kuchukua hii ya public yenye inakaa ni kama anapigana na gava, so anafaa ku apologize. Hii side ingine Orengo na yeye amekuwa mkali kwa gava mpaka yeye mwenyewe ametishiwa kukuwa impeached.
Huko hivyo kwake niliona viongozi fulani wanajiita professionals wa Nyanza wamekaa kumwambia, we mzee, lazima uchunge vile unabonga. Hata Sam Atandi na ni MP huko hivyo pande za Alego huko tu Siaya aliambia gavana wake, we mzee, ikikam ni kwa kumanage affairs za counties na kushinda, wachane mwenye nakazana kumanage affairs za wapi, za country. Na saa Sifuna na yeye ujue mpaka kuna siku kwa mazishi amri jeshi ilibaki amemwambia, we mzee, hiyo DM unadhani we ni SG, si ndio tulifungua, so si tukitaka tunaweza kuja tuitishe disciplinary meeting na tukuvuruge vile tunadai. Kwa hivyo sidhani tuko na kiti moja bigi kabisa. Na mbona kunaweza kuwa kuna hizi rifts zote between ODM na mimi nadhani ODM wameishi kutaka kuingia kwa gava, ama akina Orengo akicampaign 2022, so alikuwa anataka kuingia kwa gava, so si wakishaingia kwa gava inafaa watulie ama inafaa bado waendelee kubonga? Rao na yeye alienda akameet wase wanajiita DNA Party, hasa ndio the Democratic National Alliance. Hawa sasa mazeni watu wenye wanaaminiana mambo ya Ruto must go, lakini sasa vile Rao aliwameet, alidownplay hiyo meeting, akasema ilikuwa ngani meeting ya kuongelea tu stories za politics. Yani alisema meeting, yani wale watu hata nikipatana na wao, hata kama wanasema stories za Ruto must go, si ati ni hivyo mazee, unanipata? But hebu nijibu swali nilikuuliza ya hii broad based, unaona itafika lini, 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 lini? Because every day inaisha kama broad based bado iko intact. Nasema Yesu ni Bwana. Juu very soon kutakuwa na walkout ingine. Si tuko tu hapa.
The mission in 2027 is not to make Sifuna senator. The mission in 2027 is to rescue our country. Whatever it takes, Trevor, if it takes Sifuna losing the Senate of Nairobi to kick William Ruto out and make him a one-term president, so be it. That is a higher calling than me being senator.
Isechako? Gima timore ni ma a kama yo mabiro Suba ma en namba 2 e juok. Ka Suba namba 2 e juok to yo chalo kaka chalo ni. Ne kaka gari ni meny gari no dwa nyumore e bugo. Ei pi marum. Meny gari no ne, mano ndara. Mano ndara. Koro gima chandowa ok wanyal wuok ni dhi nyombo Kainda. Milion adi? Turi. Milion adi? Indo ka to barabara chalo kaka chalo no. Wanyalo yie. Mano gari bwana. Barabara chalo kaka chalo ni. Barabara ma Migori ma nyoringe chalo nade? Donge nyoringo kama ber kodhi nyombo Kainda. Dak olos ka mondo obed maber. Pesa wa mosejuogi emikawo tidhi inyombogo Kainda. Imiel emitimo ok wabi yie.
Ok wayie. Jotelo mamielo Inda, waol jotelo mamielo Inda. Ruto, Ruto bende owuondowa. Ruto, Ruto.
Pesa ok nyal miel go Migori.
Mambo.
Poa kabisa.
Naitwa Nyando.
Yes.
Mimi ndo ule kijana mwenye anapiga kelele sana kuhusu hii familia moja ambaye imefanya Wajaluo wamekuwa maskini hii Nyanza. I'm happy to see you today.
Thank you.
Yes, unatoka wapi?
Natoka Kisumu.
Unatoka Kisumu?
Ndiye.
Thank you, thank you. Kuna hii maneno ya Luo Thrift, Luo Thrift kwa pesa yenye ilikuwa inasanywa ili isaidie Wajaluo. Can you just say something about it?
Luo Thrift ilikuwa ni kampuni ambaye ilianzishwa na familia moja maarufu katika nchi ya Kenya na ni nchi ya Nyanza katika hiyo mwaka wa 1963. Na kukua kwa Luo Thrift ilikuwa kwamba watu watoe shares, wanunue shares. Watu walikuwa wananunuanga shares. Ilikuwa ni hela moja at that point, that time, ambayo maguka zetu walikuwa wanalipa, wanapewa risiti wakiwa wakiweka, na waliambiwa kwamba hiyo shares wakinunua ya Luo Thrift kuna faida ambao watapata baadaye. So at that moment Luo Thrift ilianzia from 63, walilipa pesa up to 86. At that point ndio mambo ya siasa ya msukosuko ilianza, ambapo watu hawakununuliwa shares, pesa za watu zilipotea, na ikabaki kwamba Luo Thrift ikachange to be kampuni ya mtu mwingine ambao ni maarufu katika nchi ya Kenya na ambaye ni mtu ambaye anatoka nchi ya Nyanza. So ikawa hapo ndio siasa na kisungumkuti ilianzia. Wajaluo wakaanza kucomplain kwamba pesa zetu tumetoa na imepotea na tulikuwa tunasanya. Haikukuwa ni wa Kisumu peke yake walikuwa wanasanya, ilikuwa inaanzia Migori, Homa Bay, Siaya na Kisumu. The all Luo Nyanzas walikuwa wanatoa pesa ya Luo Thrift From 63 to 86, na hizo pesa zote zilipotea. Huyu huyu jamaa akaanzisha nao kampuni zake. Alianza nayo kampuni zake ambao ni maarufu, ambao zinajulikana katika nchi yetu ya Kenya.
Don't be afraid to say that company. Just mention it.
Kampuni moja inaitwa British Oginga Odinga nini Oxygen Company. Hiyo ni moja ya pesa za Luo Thrift. Ya pili ni Spectre International ambayo pia ilikuwa ni mali ya Luo Thrift. Ya tatu ilikuwa ni kampuni ya Lonrho nini ilikuwa inaitwa Lolwe Motor Services ambaye ni mabasi zilinunuliwangwa, ambaye pesa zake zilitoka kwa Luo Thrift. So ilileta siasa kubwa katika Luoland. Wajaluo wakasema kwa nini pesa zetu yenye tulitoa imeenda tu kwa shughuli ya mtu tafuta nao loan na kununua nao kufanya nao makampuni zake ndinainuka na akawacha Wajaluo wakiteseka. That was the facts about the Luo Thrift.
Luo Thrift. Kwa hivyo pesa ya Wajaluo walipotea kwa hiyo njia.
Ilipotea kwa hiyo njia.
Na hii familia mzee, asante sana kwa kuniita uniambie hii maneno kama hizi leo. Hii familia moja I think imewanyanyasa kwa muda sana.
Imenyanyasa watu sana kwa sababu number one, Wajaluo wengi wamekufa chini ya maandamano ya hii familia ambaye tukihesabu from 63 up to date Wajaluo wamekufa 2 million yenye wako chini ya ardhi kwa sababu ya hiyo familia. Na every then and now, wakati yoyote ambayo wanaenda kisiasa, damu huwa inamwagika sana Nyanza, na hakuna faida baadaye yenye Wajaluo wanapata. Ni siku zote ni kupoteza watoto age 15 to 23 ambaye hakuna change yenye Wajaluo wamepata. So which mean Wajaluo wanasalisianga familia fulani watoto wakienda kuuawa kwa maandamano ya kisiasa ya ujinga. Hii ndio vitu ambaye imekuwa ikitendeka. Na mara mingi ukisema hiyo jambo, kuna watu ambaye ni madayaks. Sijui hao watu vichwa zao ziliwekwa nini, sijui waliingizwa kwa nyungu nyingine fulani ambaye wakisikianga tu ati unaongea juu ya hiyo familia, naye wewe wanaanza kuleta siasa, mafurugo, kukuandama, ati wewe unapigana na hiyo familia, wewe ni nani, vitu kama hayo. But the facts remains kwamba watu wameteseka, wamama wengi wanalia huko Nyanza kwa sababu ya kupoteza watoto wao katika janga ya siasa duni ya hiyo familia.
Thank you kwa wenzetu, naitwa Nyando. Leo hii nimekuja nione ndugu ya babu ambaye amekaa na aliniita nikuje nitoe nisikie vile anaongea. Mumesikia Wakenya vile hii familia wametumia jamii yetu ya Wajaluo, na mmesikia kutoka kwa mdomo ya mzee ambaye inaelekea kama rika yao. Thank you very much. Bado nitaendelea na kuinject, nitafinya kabisa.
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani.
Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake kama ingewezekana. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, obeah man a sub them. Informer me say you must them that one.